2020 hadi 2025, mkoa katika sekta ya afya umepata mafanikio yafuatayo: Upatikanaji wa dawa na vifaa tiba katika vituo vya kutolea huduma za afya umeongezeka kutoka asilimia 86 mwaka 2020 hadi asilimia 92 mwaka 2025, sawa na ongezeko la asilimia 6. Kuongezeka kwa hospitali ya wilaya kutoka 3 mwaka 2020 hadi 8 mwaka 2025, sawa na ongezeko la asilimia 166.6. Kuongezeka kwa vituo vya afya kutoka 34 mwaka 2020 hadi 53 mwaka 2025, sawa na ongezeko la asilimia 55.8. Na nikataka waandishi wa habari niweke asilimia kwa maana makusudi maalum. Unapoona asilimia ni rahisi kucapture kwamba kuna kitu fulani kimeongezeka kuliko ningeanza kutaja figures nyingi baadaye singeweza kutoa uhalisia. Kwa mfano, kuongezeka kwa vituo vya afya kutoka 34 mwaka 2020 hadi 53 mwaka 2025, sawa na ongezeko la asilimia 55.8. Inakaa kuonekana ongezeko kiasi gani limeongezeka. Kuongezeka kwa idadi ya zahanati kutoka 236 mwaka 2020 hadi 286 mwaka 2025, sawa na ongezeko la asilimia 19.9. Kuongezeka kwa nyumba za watumishi wa afya kutoka 384 mwaka 2020 hadi 416 mwaka 2025, sawa na ongezeko la asilimia 8.3. Kwa ndugu waandishi wa habari, aidha katika maeneo mengi ya mkoa umbali kutoka makazi ya watu na vituo vya kutolea huduma za afya umepungua kwa kiasi kikubwa. Sambamba na mafanikio hayo, serikali ya awamu ya sita imeanza kutekeleza ujenzi wa chuo kikuu cha afya na sayansi shirikishi Muhimbili kampasi ya Kigoma, ambayo hadi sasa ujenzi wake umefikia asilimia 14. Pia serikali inatarajia kuanza ujenzi wa hospitali ya kanda ambayo itahusisha utoaji wa huduma za matibabu ya kibingwa na kutoa fursa kwa wakazi wa ndani na nje ya mkoa sambamba na nchi jirani kupata huduma bora za matibabu na uchunguzi wa kiafya. Matarajio ni kwamba baada ya kukamilisha kwa taasisi hizo tutaongeza fursa za matibabu za kibingwa, ongezeko la ikama ya watoa huduma ya afya, fursa ya uwepo wa huduma ya mazingira ya kitalii pamoja na kuongezeka kwa fursa za kiuchumi kwa wakazi wa mkoa wa Kigoma. Upande wa elimu, ndugu waandishi wa habari, sekta ya elimu imeendelea kuimarika ambapo serikali imeendelea kutoa fedha kwa ajili ya kuimarisha huduma ya elimu kwa kujenga na kukarabati miundombinu ya elimu na kuongeza idadi ya walimu kwa shule ya msingi, sekondari na vyuo vya kati. Mafanikio yalipatikana katika sekta ya elimu yamefanikisha ongezeko la uandikishaji na udahili wa wanafunzi, kupandishwa kiwango cha ufaulu pamoja na kupunguza umbali wa wanafunzi kufuata huduma ya elimu. Mafanikio ni mengi, nitaje baadhi ya machache. Kuendelea kutekeleza mpango wa elimu bila ada kuanzia elimu ya awali hadi kidato cha sita, kuongezeka kwa idadi ya shule za msingi kutoka 664 mwaka 2020 hadi 742 mwaka 2025, sawa na ongezeko la asilimia 11.74. Kuongezeka kwa idadi ya shule sekondari kutoka 194 mwaka 2020 hadi 256 mwaka 2025, sawa na ongezeko la asilimia 31.9. Kuongezeka kwa idadi ya vyumba vya madarasa ya shule ya msingi kutoka madarasa 5401 mwaka 2020 hadi 6057 mwaka 2025, sawa na ongezeko la asilimia 12.1. Ndugu waandishi wa habari, mafanikio ni mengi sana, nikianza kuyataja hapa tutakesha. Naomba niishie hapo kwa upande wa elimu. Ndugu zangu waandishi wa habari, upande wa maji, kwa kutambua umuhimu wa upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama kwa wananchi, katika kipindi cha mwaka 2020 hadi 2025 serikali iliweka kipaumbele katika uendelezaji na uimarishaji upatikanaji wa huduma za maji kwa wananchi, ikiwa na pamoja na kuhakikisha kaya nyingi zaidi zinaunganishwa na huduma ya maji. Katika kutekeleza azima hiyo, mafanikio makubwa yamepatikana ikiwa ni pamoja na kuimarika kwa huduma ya upatikanaji wa maji safi kwa wananchi wa mkoa wa Kigoma kutoka asilimia 67.9 mwaka 2020 hadi kufikia asilimia 77 mwaka 2025.
Kuimarika kwa usambazaji wa maji ambapo vijiji 246 vimefikiwa kupitia mtandao wa bomba na vijiji 44 vinapata maji kupitia visima na chemchem zilizoboreshwa. Kukamilika kwa miradi 91 na kuanza kutoa huduma ya maji kwa wananchi wapatao milioni 1.4 na kuendelea na utekelezaji wa miradi 20 iliyo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Kuongezeka kwa kasi ya uchimbaji wa visima vya maji kutoka visima 49 mwaka 2020 hadi visima 101 mwaka 2025, sawa na ongezeko la asilimia 106.1. Ndugu waandishi wa habari, tuingie kwenye sekta ya kilimo. Sekta ya kilimo ni uti wa mgongo kwa maisha ya Wanakigoma. Mafanikio yaliyofikiwa kisekta ni kama yafuatayo. Ongezeko la uzalishaji wa mazao ya chakula kutoka tani milioni 2.8 kwa mwaka 2021 2020 hadi kufikia tani milioni 3.3 kwa mwaka 2025, sawa na ongezeko la asilimia 17 na kufanya mkoa kujitosheleza kwa chakula. Ni kabla ya kufika Kigoma nilifikiri labda kuna shida ya chakula. Hisia yangu nikafikiri ni mgebuka labda na dagaa na nini. Lakini waandishi wa habari ukifika, nilikuwa nakwenda Kasulu, Kibondo. Saa hizi magari yamejaa sana kutoka Burundi, kutoka DRC, kutoka Zambia, wanakuja kununua chakula kutoka kwetu. Kwa hiyo kwa upande wa uzalishaji wa chakula biashara, kwa kweli kwa upande wa mkoa wetu wa Kigoma ardhi inakubali vyakula vya aina vyote. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kueleza kwamba kwa kweli tukijipanga vizuri, haya mazao ambayo tunasema mazao biashara yanaweza kanufaisha kwa kiasi kikubwa wananchi wetu wa Kigoma. Ongezeko katika uzalishaji wa mazao ya kibiashara kutoka tani 4.2 mwaka 2020 hadi kufikia tani 14.2 kwa mwaka 2025, sawa na ongezeko la asilimia 9. Ongezeko katika uzalishaji wa zao la chikichi kutoka tani 25,000 kwa mwaka 2020 hadi kufikia tani 35,000 kwa mwaka 2025, sawa na ongezeko la asilimia 40. Kuongeza uzalishaji wa mbegu bora za chikichi aina ya Tenara kutoka idadi ya mbegu milioni 1.6 kwa mwaka 2020 hadi milioni 2.9 kwa mwaka 2025, sawa na ongezeko la asilimia 85.4. Kufanyika kwa manunuzi ya vitendea kazi wezeshi ambapo katika kipindi cha miaka minne jumla ya pikipiki 153, vipima udongo 5 na magari mawili vimenunuliwa. Ndugu waandishi wa habari, swala la vipima udongo ni la msingi sana, kwa sababu unakuta udongo uko acidic, uko alkaline, na kuna udongo ambao unasupport aina fulani ya mazao. Sasa watu wetu wasipokuwa na hivi vipimo, yeye anaweza kupanda mahindi, kumbe ni udongo ambao hauwezi kusupport mahindi. Kwa hiyo naamini vipimo hivi vinasaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kufanya analysis na kujua aina ya udongo na unaweza kupanda mazao aina gani. Ndugu zangu, mkoa umefanikiwa kupata maafisa ugani 7 kupitia programu ya Jenga Kesho Iliyo Bora, Building Better Tomorrow. Kwa hiyo tulipata vijana 7 ambao wanasaidia kwenye swala kubwa kama extension officers. Ndugu waandishi wa habari, kwa upande wa kilimo naomba niishie hapo. Lakini mkiniruhusu niendelee, naweza nikaendelea mwisho mkachukia. Naomba niishie hapo, manake ni mengi mno. Manake wakati wananiandalia hii nikawa nasema sasa haya jamani, nikisoma waandishi wa habari bahati nzuri na wafahamu. Wengine wataanza sasa kusinzia alafu watanisikiliza. Au mnataka niendelee kueleza? Si anatosha jamani kwa mkoa Kigoma? Kwa hiyo mnaporipoti semeni kwa kweli Kigoma kumekucha, kilimo kinafanyika kwa kiasi kikubwa sana na kitasaidia kuleta maendeleo kwa wana Kigoma na Watanzania kwa ujumla. Ndugu zangu, kwa upande wa mifugo, serikali kwa kutambua umuhimu wa sekta ndogo ya mifugo katika kuimarisha maendeleo ya kiuchumi kwa wakazi wa mkoa wa Kigoma kupitia mauzo mkoa wa Kigoma, mafanikio yaliyopatikana katika sekta hiyo katika kipindi cha mwaka 2020 hadi 2025 ni pamoja na kusambaza dawa za ruzuku za kuogea mifugo lita 1673, ujenzi wa ukarabati wa majosho 16 yenye thamani ya shilingi milioni 442.5, kuimarisha huduma za ugani kwa kugawa pikipiki 51 kwa ajili ya maafisa mifugo, Kuongeza idadi ya maafisa ugani mifugo kutoka 72 mwaka 2020 hadi 92 mwaka 2025, sawa na ongezeko la asilimia 27.7. Kuongezeka kwa uzalishaji wa maziwa kutoka lita 258,040 mwaka 2020 hadi kufikia 289,032 mwaka 2025, sawa na ongezeko la asilimia 12. Kutenga hekta 52,245.2 kwa ajili ya maeneo ya malisho. Jumla ya chanjo dozi milioni 2.1 zimetolewa zikiwa na ruzuku katika kipindi cha miaka 4. Ndugu waandishi wa habari, kwenye sekta ya uvuvi, ili kuongeza ajira na pato la serikali na kuongeza ajira na pato la nchi, serikali imeendelea kuendesha utaratibu na usimamizi wa mazao ya uvuvi kwa kuboresha miundombinu na kuimarisha mifumo ya masoko ya mazao ya uvuvi. Katika kufanikisha hilo, serikali ya awamu ya sita kwa kipindi cha miaka 4 imepata mafanikio yafuatayo: Uwezeshaji wa wavuvi na wachakataji kupitia mpango wa uwezeshaji wa kiuchumi. Serikali ilitoa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 1.7 kwa wavuvi na wachakataji, ambayo imewezesha kupatikana kwa boti 6 za kisasa kwa wavuvi na wachakataji wa mazao ya uvuvi, ambao umechangia kuongeza thamani ya bidhaa za uvuvi na kukuza biashara ya bidhaa za uvuvi. Kuwezesha ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba, ambapo jumla ya vizimba 26 vimeanzishwa. Kuwezesha upatikanaji wa vifaranga vya samaki na chakula kwa ajili ya kulisha vifaranga vya samaki. Kuwezesha wavuvi kupata mikopo yenye thamani ya shilingi milioni 300 kupitia benki ya NMB. Uboreshaji wa miundombinu ya uvuvi, serikali kwa kipindi cha miaka hiyo imetoa kiasi cha jumla ya shilingi milioni 700 ambacho kimewezesha ujenzi wa miaro ya Katonga katika halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji na Buhigu katika halmashauri ya wilaya ya Uvinza. Aidha, kwa kipindi cha miaka 4 serikali imewezesha kufanyika kwa mafunzo kwa Fisheries Game Scout 51 ambayo yaligharimu jumla ya shilingi milioni 285.6. Katika kipindi cha awamu ya sita serikali imetoa ruzuku yenye thamani ya milioni 221.0 iliyowezesha kupatikana kwa vifaa vya kutunzia kuhifadhi samaki dagaa wabichi cold boxes 350. Ndugu waandishi wa habari, tuna mengi sana kuhusu uvuvi. Naomba kwa ridhaa yenu niishie hapo, niingie upande wa maliasili na utalii. Ndugu waandishi wa habari, katika sekta ya maliasili na utalii, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeendelea kutekeleza mipango mbalimbali ya kuendeleza na kuhakikisha uhifadhi mzuri wa maliasili sambamba na upatikanaji endelevu wa huduma za kiuchumi, kijamii na kimazingira kwa jamii. Kwa kipindi cha mwaka 2020 hadi 2025, mafanikio yafuatayo yamepatikana kwa upande wa maliasili. Katika kipindi cha mwaka 2020 hadi 2025, mkoa umefanikiwa kufanya hifadhi endelevu ya misitu ya vijiji 141 yenye jumla ya hekta 91,691 katika halmashauri zote za wilaya. Usimamizi wa misitu ya halmashauri mitatu za Uvinza, msitu wa Masito ya Butongwe na Kasulu, msitu wa Makingi zenye ukubwa wa hekta 208,556. Kuna mengi ndugu waandishi wa habari yamefanyika upande wa maliasili na utalii. Ndugu zangu, nipende tu kusema kwamba kwa upande wa maliasili na utalii, kwa kushirikiana na wadau wa mazingira, mkoa umeendeleza kampeni za upandaji miti ambapo kuanzia 2020 hadi kufikia 2025 jumla ya miti milioni 34.5 imepandwa katika wilaya zote za mkoa wa Kigoma. Lengo ni kuongeza uoto wa asili, kuhifadhi vyanzo vya maji na kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi. Ndugu zangu, nizungumzie sekta ya madini. Sekta ya madini ina nafasi ya pekee katika kuchangia ukuaji wa pato la taifa.
Upatikanaji wa fedha za kigeni na ukuaji wa uchumi kwa ujumla. Mafanikio yaliyopatikana katika usimamizi wa sekta hii ni pamoja na yafuatayo: Kuongezeka kwa uzalishaji wa dhahabu kutoka gramu 12,500 mwaka 2020 hadi gramu 15,200 mwaka 2025, sawa na ongezeko la asilimia 22. Kuongezeka kwa fedha za kigeni zilizotokana na uuzaji wa madini kutoka dola za Marekani 22.6 mwaka 2020 hadi dola za Marekani 115,4 mwaka 2025, sawa na ongezeko la asilimia 411. Kuongezeka kwa masoko ya madini kutoka soko moja mwaka 2020 hadi masoko mawili mwaka 2025. Kuongezeka kwa utoaji wa leseni za uchimbaji kutoka leseni 354 mwaka 2020 hadi leseni 799 mwaka 2025. Ndugu waandishi wa habari, niwakaribishe mwende Kakonko. Kakonko kuna madini ya dhahabu. Msije mkafikiri dhahabu iko Geita tu, hata Kakonko hapa karibu unateremka tu unafika Kakonko, unaomba leseni, na hatuna shida sana kutoa leseni. Inategemea na nguvu yako katika kuchimba. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisha mkoa wa Kigoma. Manake watu wengi wanafikiria ni Geita, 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 wanafikiria Mara, Mara, na sisi hapa Kakonko kwa ndugu zenu dhahabu ipo. Ndugu waandishi wa habari, kuhusu biashara. Na biashara ni kama mlisikia siku moja nasema uwekezaji jamani tuanze sasa. Manake leo si waandishi wa habari, kesho ni si waandishi wa habari. Ukianza sasa investment itakusaidia kesho ukiwa kule Musoma umestaafu unapata riziki, au sio? Hiyo biashara ni muhimu sana. Ndugu waandishi wa habari, kwa kutambua biashara ni nguzo na kiungo muhimu katika ukuaji wa uchumi, kuongeza uwezo wa taifa kujitegemea na uzalishaji wa ajira. Katika kipindi cha mwaka 2020 hadi 2025, mafanikio yaliyopatikana katika sekta hii muhimu ni pamoja na kuanzishwa kwa viwanda vikubwa vinne: kiwanda cha kusafisha mafuta ya mawese, kiwanda cha magodoro, kiwanda cha pamba, kiwanda cha simenti. Aidha, mkoa una jumla ya viwanda vya kati 126, vidogo 20 na vidogo sana 35. Katika kipindi cha miaka minne, maeneo yenye jumla ya ukubwa wa hekta 19,500 katika wilaya zote za mkoa wa Kigoma yametengwa kwa ajili ya shughuli ya uwekezaji. Aidha, eneo la kanda maalum ya kiuchumi linaitwa Kigoma Socio Economic Zone lililopo katika manispaa ya Kigoma Ujiji yenye ukubwa wa hekta 91.4 91.4 limeendelezwa na hivyo kuongeza idadi ya uwekezaji kutoka wawekezaji watatu hapo awali hadi kufikia wawekezaji 9. Lakini baadhi ya viwanda hivyo kwenye hiyo special zone, tuna kiwanda cha saruji, kuna kiwanda cha uzalishaji wa umeme, tuna kiwanda cha uchakataji wa mazao ya asili, kuna kiwanda cha mbolea, kiwanda cha mafuta ya mawese, kiwanda cha kutengeneza nondo na misumari, kiwanda cha kuchakata nafaka, kiwanda cha vinywaji na utengenezaji wa nguo na viwanda. Kuna vingine vimeanza kufanya kazi na vingine viko kwenye process, vinashughulikiwa, vianza kujengwa. Kwa hiyo kwa kuona umuhimu wa biashara, mkoa kama mkoa uliona upange eneo very special kwa ajili ya viwanda, na viwanda kwa kweli tunapata wawekezaji wengi sasa wanakuja kuona kwamba ni fursa kwa ajili ya kuwekeza, na sio siri. Sisi Kigoma tuna tayari tuna masoko, hasa masoko ya nje. Wote ni mashahidi, mnajua kinachoendelea DRC. Wote ni mashahidi, mnajua kinachoendelea Burundi. Wote ni mashahidi, mnajua upande wa chakula Zambia iko namna gani. Kwa hiyo sisi soko lipo, kinachotakiwa ni sisi kuona namna gani tunaweza kutumia hiyo fursa ili tuweze kupata fedha zaidi. Kuongezeka kwa vituo vya uendelezaji ujasiriamali kutoka kimoja mwaka 2020 hadi vituo 6 mwaka 2025, na hivyo kuwezesha huduma za ujasiriamali na biashara. Ndugu waandishi habari, nizungumzie habari za miundombinu. Katika kipindi hiki cha uongozi wa serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais, kumekuwa na mafanikio mbalimbali. Baadhi ya mafanikio ambayo nitayataja ni kama yafuatayo.